Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, kama utakuwa umepita kwenye mitandao mingi ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na mitandao kibao, nafikiri utakuwa umekutana na huyu mjuba ambaye picha zake zote zinamuonesha akiwa analia. Yani utakuta anakula msosi mzuri lakini analia, yuko na demu mkali lakini analia, yuko zake anahutubia analia. Yani picha zake zote za huyu mjuba anaonekana tu analia. Ebana, bila shaka wengi yawezekana mlikuwa mkiuliza ni nani huyu mjuba na kwa nini analia, anatokea wapi, nini pia chanzo cha kulia. Nafikiri mtakuwa mkijiuliza, lakini mlikuwa mmekosa majibu. Sasa kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, leo tumekuletea story A to Z, yani story mwanzo mwisho ambayo inamhusu huyu mjuba ambaye amekuwa amepata umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii duniani kote. Sasa cha msingi ni wewe kutega sikio ili uweze kufahamu kuhusiana na huyu mjuba ambaye picha zake zina trendi akionekana analia. Ebana, kabla hatujaendelea kukupa story ya huyu mjuba ambaye amepata umaarufu mkubwa duniani kote kwa picha zake ambazo zinamuonesha yeye akiwa analia katika kila kitu ambacho anakifanya, tuchukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, na big shout out kwa wote ambao huwa mnatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Lakini pia kwa wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea hapa katika official YouTube channel yetu, ebana, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, yapo kwenye button nyekundu. Ukiyabonyeza hayo maneno utakuwa tayari umesha subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaiclick pia. So utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata notification, yani utakuwa unapata taarifa za kila video ambazo huwa tunazidropisha day after day. Lakini pia utajihakikishia kuwa mwanafamilia wa kudumu wa official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, of course utakuwa unafahamu sometimes mitandao ya kijamii inaweza kumfanya mtu akawa maarufu kwa muda mfupi na akajulikana duniani kote. Sasa ndo kitu ambacho kimetokea kwa huyu mjuba. Lakini kabla hatujaendelea kukupa pia story ya huyu mjuba, tunafahamu kuna watu kadhaa kadhaa walikuwa maarufu sana hapa hapa home Bongo 255 na walijulikana dunia mzima. So mtu wa kwanza, kama utakuwa na kumbukumbu fresh, anaitwa Pierre Liquid, naye alitrend sana akajulikana duniani kote. Na mtu wa pili anafahamika kwa jina la Dr. Shika, ni moja kati ya watu maarufu ambao waliupata kwa muda mfupi. Ebana, sasa huyu mjuba ambaye anaonekana akitrend sana na picha zake ambazo zinamuonesha akiwa analia, huyu kwa jina anafahamika kwa jina la Oladee. Ni kijana ambaye ni mzaliwa wa Nigeria na pia mwenyewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ilorin ambacho kinapatikana huko nchini Nigeria. Sasa Oladee amepata umaarufu duniani kote, so na picha zake ambazo huwa zina trendi zikimuonesha yeye akiwa analia. Mwaka 2009 Oladee alipata mkasa mkubwa ambapo baadaye mkasa huo ukamfanya kuwa mtu maarufu sana hadi leo hii. Sasa Oladee alipewa pesa naira 200, of course ni pesa ya Kinigeria na kibongobongo thamani yake ni almost kama shilingi 1200 hivi. Sasa hizo pesa Oladee alipewa na bibi yake kwa ajili ya kumnunulia mahitaji ya nyumbani kama vile chakula na vitu vingine. Sasa Oladee aliongozana na rafiki yake kwenda kununua hayo mahitaji. So baada ya kufika mbele, Oladee na rafiki yake ili wacheze kamari.
Alishawishiwa
Of course nafikiri utakuwa unafahamu ukipewa pesa ukacheza kamari, ukibahatika kula basi Pesa itaongezeka. Sasa rafiki yake alimshawishi na alimshauri kwamba basi wacheze kamari tu na ile pesa yote yenye thamani ya shilingi 1200 za kibongobongo, na ikiongezeka basi watachukua pesa ile kununua mahitaji ya bibi yake na Oladee, alafu end of the day pesa nyingine ambayo itabakia basi watafanya matumizi mengine. Sasa Oladee akakubaliana na rafiki yake wakacheza kamari, lakini end of the day pesa yote ya Oladee ambayo alipewa na bibi yake ikaliwa. Ebana, sasa hapo ndipo Oladee akaanza kulia sana ili wamrejeshee ile pesa akanunue mahitaji ya bibi yake. Na aina ya hiyo kamari ambayo alicheza Oladee ni kamari ya aina ya betting. Of course nafikiri watu wengi watakuwa wana beti. Sasa Oladee akaanza kulia sana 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 tena sana kabisa. Of course nafikiri utakuwa unafahamu situation, mtu akiliwa kwenye kamari alafu pesa sio yake, na akajiuliza ataenda kumwambia nini bibi yake wakati home hakuna chakula na wanategemea ile pesa anunue mahitaji ya nyumbani kama vile chakula na sabuni na vitu vingine ambavyo ni muhimu sana kwa matumizi ya nyumbani. Ebana, sasa wale watu ambao walikuwa wako karibu na Oladee wakaanza kumcheka wakimdhihaki na wakaanza kumpiga picha na zile picha na kuzituma katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti kutokea Nigeria. Of course nafikiri utakuwa unafahamu picha zikitumwa katika mitandao ya kijamii zinasambaa dunia mzima. Sasa hapo ndipo umaarufu wa Oladee. Zile picha ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinamuonesha Oladee akiwa na huzuni, akiwa analia. Of course ndizo zilizomfanya Oladee akajipatia umaarufu mpaka leo hii. Ebana, lakini kama utacheki fresh kupitia hii story, nafikiri utakuwa unaiona sura halisi ya Oladee, kwani kuna picha zote ambazo tumekuletea hapa, yani picha ambazo zinamuonesha Oladee akilia akiwa katika situation tofauti tofauti, na picha zingine zinamuonesha Oladee akiwa na sura yake halisi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu hawakifahamu, hizi picha zote sio za Oladee. Of course watu wanazitumia picha za Oladee kwa kuzipandikiza katika picha zingine. Of course wanatumia kichwa chake kuziweka katika picha tofauti ambazo zinamuonesha Oladee akilia. Sasa mtu anahariri, of course kuna editing ambazo zinatumika na kuweka kichwa cha Oladee, of course, ili tu waweze kuonesha uhalisia wake. Ebana, lakini kuna AKA nyingine ambayo amepewa mtu mzima Oladee. Watu wanamuita kichwa kinachotembea bila passport, kwa sababu picha yake hii, yani picha yake ambayo alipigwa Oladee wakati akiwa analia kwenye kamari, anatamani pesa yake arejeshewe imesambaa dunia mzima na watu wanaihariri, yani wanaiedit na kuipandikiza katika picha za watu wengine ili tu Oladee aonekane akiwa analia. Sasa hiyo ni story ya mtu mzima Oladee kwa wewe ambaye ulikuwa haufahamu. So nafikiri wengi mtakuwa mlikuwa hamfahamu jina na wapi anatokea huyu mjuba. Jina lake ni Oladee, ni mwanachuo huyu wa Nigeria of course, na ni mzaliwa wa Nigeria pia. Ebana, bila shaka tutakuwa tumefika tamati ya story ya mtu mzima Oladee. Sasa kama kuna vitu hauvifahamu na sijavielezea, japo vitu vingi na muhimu nimevielezea kupitia story yote, unaweza ka drop comment yako hapo chini kutuambia sehemu gani ambayo haujaielewa, na kama kuna kitu ambacho nimekiruka of course na ni kitu muhimu ambacho kinamhusu huyu mjuba Oladee, pia unaweza ku drop comment yako hapo chini na tutapita nayo, of course tutakujibu. So kama una chochote pia cha kumshauri mtu mzima Oladee na wale watu ambao walimpiga picha Oladee na kuzisambaza, basi unaweza pia uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, kumbuka langu jina ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa tunalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So ukiungana nasi kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini last time pia tulikuambia wajanja wote tayari wamesha subscribe kupitia official YouTube channel yetu. Sasa na wewe kama ni mjanja, basi tafadhali ungana na wajanja wenzio this time around kwa kubonyeza subscribe. Pia utakuwa umetisha kinoma noma, cause itakuwa kizazi sana, yani utakuwa umeshow love. So mimi na sign out Tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. So niwatakie utazamaji mwema na bye bye hivyo yani.